Kama haujaangalia part 1 hadi part 3 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Ambapo tunaona kwamba Mermaid akawa amehamishiwa kwenye wodi la watu wengine na wenzake wakawa wanakula pale, lakini yeye hapati msosi. Na alivyoulizia wahudumu akamwambia, "Hey, utakaa na njaa hivyo hivyo." Inabidi achukue simu na kumpigia Junjie na kumwambia Junjie, kila mtu anakula kasoro mimi na nina njaa vibaya mno. Jamaa akamtumia chakula. Jamaa kama amekaa kwenye dirisha hivi alafu anamwangalia akiwa anakula. Lakini akajishtukia, hivi kwa nini najisikia furaha sana kwa ajili ya huyu msichana? Sasa Junjie akati anatoka pale hospitalini akakutana na dereva wa baba yake, na bwana Junjie alikuwa anamuita uncle. Wakatoka pale na kwenda sehemu fulani kwenda kuongea, wakawa wamekaa. Na huyu jamaa alikuwa anamjali sana Junjie tangia akiwa mtoto mdogo kabisa. Na siku moja Junjie alimwambia mshikaji kwamba ninaondoka hapa nyumbani kwa sababu naenda kumtafuta mama yangu na nitaishi na yeye kuanzia sasa. Na akamwambia jamaa kwamba nikiondoka, tafadhali naomba niangalizie baba yangu, yani mtunze baba yangu. Sasa bwana Junjie akamwambia pale anko wake kwamba anko, umefanya jambo zuri sana. Yani wewe umefanikiwa kumwangalia na kumtunza baba yangu, lakini mimi nimefail kwa sababu sijampata mama yangu. Anko wake akasema baba yako anakukumbuka sana na anatamani kukuona sana. Bwana Junjie akasimama pale na kusepa bila kuongea kitu chochote. Lakini upande wa pili kumbe Diong alikuwa amekaa na anawasikiliza kila kitu walichokuwa wanakiongea, akijifanya kama mtu tu mpita njia pale. Lakini kule hospitalini Shimshon au Mermaid alikuwa anaenjoy zake pale, anaangalia TV pamoja na mgonjwa mmoja. Lakini baadaye sasa daktari akawa amekuja akamwambia, kwa sasa hali yako iko sawa kabisa na unaweza ukarudi nyumbani. Shimshon alivyosikia vile akawa na huzuni sana. Akasema, so maana yake mmeamua kunifukuza kwa sababu ninakula sana au? Lakini mimi sina nyumbani, sina kwangu, nitaenda wapi? Na muda huo huo bwana Junjie akatokea pale na kumwambia, njoo utaenda nyumbani kwangu. Na alivyosikia vile alifurahi sana sana. Na baadaye wakawa wameingia kwenye gari ya Junjie wanaelekea nyumbani kwa mshikaji. Shimshon akamuuliza Junjie kwamba snow itaanguka lini tena? Akamwambia snow itaanguka tena nadhani mwaka kesho. Shimshon alivyosikia hivyo akapata huzuni sana, akasema yamkini nisiwepo kipindi hiko. Junjie akasema unataka kuona snow ikianguka eh? Basi twende ukaone sasa hivi. Lakini muda huo tunamuona dereva akiwa na baba yake Junjie na akimwambia baba yake Junjie kwamba nimeonana na Junjie leo na nikamwambia kwamba unataka kuonana naye, lakini aliniambia kwamba hayupo tayari kuonana na wewe kwa sasa. Lakini mazungumzo yao yote mama yake wa kambo na Junjie alikuwa anasikiliza, kwa sababu unakumbuka aliweka vile kodi sauti kwenye gari ya mumewe. Sasa dereva akamshusha baba yake Junjie nyumbani, na akati anaondoka akashtuka kuona kirekodi sauti mle ndani ya gari. Lakini kabla hajatoka pale Diong naye akawa ametokea. Lakini sini inayofuata sasa inamuonesha Junjie amempeleka Shimshon kwenye sehemu ya snow, na Shimshon alivyoona ile barafu snow akawa amefurahi sana, akasema wewe ni mtu bora sana, na wakaanza kusketi pale kwenye snow. Unajua mnaweza mkaanza kuteleza mle kwenye snow kwa kutumia vifaa maalum. Sasa Mermaid akaanza kushuka na vile vitelezeo. Sasa wakati anataka kuanguka, bwana Junjie akamdaka na wakaanguka pamoja, wakaanza kucheka sana pale. Na hapo sasa Junjie akamwambia Shimshon, kuna kitu nataka nikwambie. Shimshon akainuka akiwa very curious na kumuuliza kwamba unataka kuniambia nini? Jamaa akasema I love you. Lakini hapo tunakuja kuonyeshwa sini ya kipindi kile nyuma kabisa, miaka ya nyuma ile, na mfalme alikuwa akimtafuta mermaid kule msituni, lakini baadaye akaja kumuona msaidizi wake akiwa ameumia sana sana, akamchukua na kumpeleka kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumfanyia matibabu bwana, na kumwambia mganga kwamba rafiki yangu ameweka maisha yake rehani, yani kwenye hatari kubwa, ili tu kuweza kumsaidia mwanamke ninayempenda. Lakini upande wa pili tunaona vibaraka wa chief wakiwa wamemkamata mermaid, lakini pia mfalme alikuwa ameshajua kabisa intentions zote za bwana chief, yani mipango yake yote. Akawa amekusanya evidence na nini, na akatuma watu wake wakamkamate bwana. Na pia mwanamke, yani mke yule wa chief, naye akawa amekamatwa, wakawa wamemwekea panga shingoni. Mfalme mwenyewe amemwekea panga shingoni na kumwambia Naomba uniambie mermaid yuko wapi? Akanyosha mkono kwenye chumba fulani hivi. Na mfalme alipofika kwenye kile chumba sasa, alishangaa kumuona mermaid aliyekuwa amezimia pale. Wamemfunga kamba za maana na mwili wake ulikuwa una alama za vidonda kila kona yani. Na pembeni yake kulikuwa kuna vito vya thamani kweli yani. Na kumbe bwana, hapa ndo tunagundua kwamba vile vito vya thamani vilikuwa ni machozi ya yule mermaid. Yani akilia yeye machozi yake yanadondosha vito vya thamani. Hatamu hapo wewe. Sijui na mimi nitamtafuta wapi mermaid mmoja wa kunidondoshea machozi hapa. Na lengo la mke wa chief pamoja na chief walikuwa wanataka kuuza vile vito vya thamani ili wawe matajiri mbaya. Na hapo sasa mke wa chief akaanza kusema, angalieni wanakijiji wote, mfalme anazingua kweli kweli. Imagine anamlinda huyo mermaid ambaye amekuwa ni mwizi na kutufanyia vitu vya ajabu kwenye kijiji chetu. Lakini muda huo mfalme akatoka na lile kapu la vito vya thamani akavimwaga kwa watu, watu wakachanganyikiwa pale na kuanza kuokota. Na mfalme akamchukua mermaid na kwenda naye mbali tofauti na pale kijijini. Lakini muda huo inarudi tena sini kwenye kipindi hiki ambapo bwana Junje anamwambia Shimshon kwamba ninakupenda sana. Na Shimshon ana smile, anafurahia yani kile kitendo. Akamwambia kuanzia sasa wewe ni wa kwangu, wa kwangu mimi, yani mimi peke yangu kudadadeki. Na anamwambia sitokuacha, sitomwachia mtu yoyote. Sawa eh? Junje akamwambia, oya, vipi mbona umechukulia serious sana hivyo mpaka unanitisha rafiki yangu? Lakini Shimshon akamwambia kuna mtu aliniambia kwamba huu ndo upendo, kukulinda kwa namna yoyote ni upendo. Junje akatabasamu na kusema nani amekwambia hivyo? Junje akasema hebu nipe hiyo habari. Lakini Shimshon akasema kwamba akirifaa kwamba ni Junje yeye, kwamba huyu mtu amekuwa ni mtu bora sana kwenye maisha yangu na amekuwa akinijali sana na ananitunza sana. Na baada ya kusikia maneno hayo Junje akaanza kuwa na wivu bwana. Akasema huyo ni nani? Akasema unaweza kawa chizi, hutaki kuwa karibu na watu wa namna hiyo eh? Shimshon akasema we, kwa nini unaongea vitu vibaya au unamtukana mtu ninayempenda? Ni mtu mzuri sana huyu mtu. Junje akasema kwa hasira lakini basi nenda kwake, achana mimi. Unafanya nini hapa na mimi? Nimekwambia ninakupenda, alafu unaanza kuniambia kuhusu mtu wako. Lakini Shimshon akasema kwamba ninakupenda. Junje akasema kelele, unachanganyikiwa eh? Sasa muda huo Junje akiwa kitandani kwake anataka kulala, lakini alikuwa hapati usingizi kwa sababu akili yake yote ilikuwa inamuwaza Shimshon na yale maneno yake aliyomwambia kule kuhusu huyo bwana ambaye amekuwa akimjali sana. Jamaa usingizi ulikuwa hauji, yani vurugu vurugu yani, unajua. Baadaye akaamua kumuita nani? Shimshon. Oya wewe uliyelala huko juu, hebu shuka. Binti anavyoshuka, jamaa akasema kwamba sikiliza, mimi silali, sina usingizi hapa na mawazo ya ovyo ovyo yananijia kichwani kwangu. Bado uko naye huyo mtu na bado unampenda? Shimshon akasema ndio nampenda na niko naye bado ndio. Jamaa kama mind mbaya kusikia hayo maneno. Akasema ni mwanaume wa namna gani huyo? Mermaid akatabasamu na kumwangalia mshikaji na kusema kwamba huyu mwamba ni mtu bora sana. Yani he is very sweet. Na bwana Junje alivyosikia hivyo akapandisha wivu mbaya. Akamwambia unatakiwa uwe mbali na wanaume wa namna hiyo, watakutumia tu na kukuacha. Shimshon akasema I even told him that I love him. Yani nimeshamwambia kwamba ninampenda. Junje akamind mbaya. Akasema hilo neno unamwambia kila mtu yani. Wewe ni mtu wa namna gani? Aya, toka hapa, nenda kalale. Nenda kalale sasa hivi. Na hapo tunamwona Junje akiwa amelala na bahati nzuri usingizi ukawa umempitia. Na akiwa amelala akapata ndoto ambapo mfalme amefika na kumkuta rafiki yake akiwa ameumia sana. Na yule rafiki yake na mfalme alikuwa ni yule dereva wa baba yake Junje. Muda huo huo jamaa akaamka na kumpigia anko wake bwana, lakini simu zikawa haziendi bwana. Siku inayofuata sasa baba yake Junje akamejua kwamba sekretari wake, yani yule dereva wake, alipata ajali, na kumbe ile ajali ilisababishwa na bwana De Jong. Unakumbuka pale De Jong alienda kumfuma wakati mshikaji ametoa ile mic. Sasa upande wa pili tunamwona Junje akiwa na marafiki zake na walikuwa na mpango wa kwenda kuiba, na miongoni mwa rafiki yake alikuwepo Bwana Chachi, na walikuwa naenda kumuibia, na ule mpango wote wanaosuka pale kwa ajili ya kwenda kumuibia dada yake na huyo huyo Chachi. Yani mimi na mshikaji wangu, alafu nawaambia washikaji zangu tuendeni tukamuibia sister yangu yani. Patamu hapo yani. Kuna watu wana roho mbaya. Na muda huo ghafla bwana Shimshon akatokea, akamwambia hivi nyie mnafanya kazi gani? Na Junje akasema tunapambania pesa za watu wenye pesa nyingi na wanadharau na jeuri. Mnazipambanieje sasa? Lakini baadaye tunaona sini inayofuata Junje akiwa na marafiki zake wametoka bwana. Na baada ya wao kuondoka, Shimshon naye akatoka nyumbani na tunamuona Dayong naye anamfuatilia. Na muda huo bwana polisi wakawa wametokea, wakawa wamemuona De Jong. Na De Jong akawachanganya polisi pale akasepa bwana. Lakini baadaye tunamuona Shimshon kama kawaida amerudi tu kule kwenye dampo lake kwenda kutafuta tena nguo, kwa sababu amekuwa akienda pale na kuchukua nguo. Akati anachukua zile nguo mle, ghafla akamuona tena yule msichana yule dogo yule, na wenzake walikuwa wanamuonea pale. Shimshon akaja pale na kukainua katoto kamoja amekakwida, anaambia nyie wapuzi, acheni kumuonea rafiki yangu. Lakini upande wa pili tunamuona Junje na marafiki zake wakiwa kwenye gari sasa, na rafiki yake anamwambia kwa nini unafanya haya yote? Sasa Junje akamwambia rafiki yake kila kitu, na ikaja flashback ambapo Junje alikuwa anamtafuta sana mama yake, na kuna jamaa mmoja anaitwa Namdu akajifanya kwamba yeye ni detective yani, na kumbe alikuwa ni fake tu yani. Yani detective maana yake ni yani wale watu wanaofanya uchunguzi, mapolisi wale wanaofanya uchunguzi ndio detectives. Na huyu jamaa alimwibia pesa bwana na kasepa. Lakini baada ya muda fulani Junje akawa amempata bwana Namdu aliyemwibia pesa, na akamwambia Namdu kwamba bro, badala ya kuwaibia maskini, kwa nini usiwaibie matajiri mshikaji eh? Mfano kama mimi maskini tupu wa njaa unaniibia. Na bwana Namdu akawa amefurahia sana mawazo ya Junje, akamwambia oya, njoo ufanye kazi na mimi tuungane yani. Na kuanzia hapo wakaanza kuwaibia matajiri, na akasema kwamba nitafanya hii kazi ya wizi mpaka pale nitakapompata mama yangu, ili niwe na pesa nyingi, na nikimpata tu mama yangu nimnunulie nyumba. Na kwa sasa ni kweli bwana Junje ana pesa nyingi sana, lakini bado hajampata mama yake. Lakini upande wa pili tunamuona Shimshon akiwa mtoni, na alikuwa anataka kurukia kwenye maji. Ila anataka kurukia kwenye maji, kuna mwamba mmoja akatokea pale, na huyu jamaa alikuwa ni mermaid wa kiume na yeye bwana. Ishaanza kuchangamka hii sasa. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Jong Hun. Na hawa wawili walishangaa kuonana pale, wakasema ha, kumbe tuko wengi. Na Jong Hun akasema kwamba sijawahi kufikiria hata siku moja kama nitakuja kukutana na mermaid mwingine huku duniani. Shimshon akasema aisee, nilikuwa nina njaa mbaya hapa. Sasa nikawa nataka nirudi nyumbani kidogo huko kwenye maji angalau nile visamaki viwili vitatu kwa sababu sina hata pesa hapa. Jong Hun akasema ah, huna hela kivipi yani? Jamaa akafungua mfuko wake na kumuonyesha vito vya thamani kwenye ule mfuko na kumwambia oya, haya hapa ni machozi yetu. Sisi tukilia tunapata hivi vitu, na hivi vitu ukiviuza ni pesa ndefu sana. Shimshon akauliza oya, usiniambie haya ni machozi yetu kweli? Jang Hun akaanza kumuonyesha namna gani anakusanya machozi. Chukua mfuko wa lambo hapo, malibolo ile wanaita wengine akaitia usoni na kuanza kudondosha machozi pale. Sasa demu wetu huyu naye alikuwa anamfikiria Junje muda wote, akasema ah, naomba unifundishe na mimi nitengeneze hivyo vitu vya thamani nimpe Junje kwa sababu bwana Junje anapenda sana pesa. Yang Hun akamwambia kwamba kuna kitu kimoja lakini ukiishi kwa muda mrefu sana huku duniani utakufa na itakuwa ni ngumu wewe kupendwa tena na bwana Junje. Shimshon akawa na huzuni sana baada ya kusikia ile story eh. Lakini jamaa akasema nitakupa story moja hivi. Baada ya kufall in love na demu mmoja hivi mzuri kinyama yani. Yule jamaa aliniacha bwana baada ya kujua ukweli wangu yani kuhusu kwamba mimi ni mermaid. Umeona? Sasa ninakuambia Shimshon, usifanye Junje ajue chochote kuhusu wewe. Asijue chochote, usije ukamwambia hata siku moja. Na baada ya hapo basi hawa wawili wakaanza kulia bwana, tengeneza pesa. Aisee, ningepewa hichi kipaji na mimi ningelinga kinyama. Naingia zangu kona tu hapa nalia we, natengeneza kama milioni 10 hivi, tunaanza kuhonga. Buy your mama house, eh? Buy your mama car, buy this, buy this, go get this one. Unajua vitu kama hizo eh. Baadaye wakaenda kujitengeneza bwana. Oya, demu akaenda kununua nguo kali mbaya yani akapendeza vibaya mno. Alafu akaenda kwa Junje. Junje alipofungua mlango alishangaa. Na Janhun akasema kwamba mimi ni rafiki yake Shimshon. Bwana Junje wivu ulikuwa umemjaa, akamdaka mermaid na kumuingiza ndani akimwacha mshikaji nje, akabamiza lango lake pale. Lakini usiku marafiki zake na Junje wakanataka kuiba ile bangili ya kijani, lakini marafiki zake kabla hawajaiba, bwana Junje akawashtua, oya vipi, nataka kumrudishia hii bangili mermaid mwenyewe. Sasa asubuhi inayofuata Junje akamuona Shimshon akiwa amekula nguo kali mbaya za kishua vipi. Na bwana we, marafiki zake Junje wakaanza kumkodolea macho pale. Junje bwana kawivu kakamuingia, akamwambia nenda kabadilishe hizo nguo ulizovaa. Basi wakaanza kupata breakfast muda huo na nini, na bwana Junje akamwambia Shimshon, tafadhali kuanzia leo marufuku kufanya usafi wa hii nyumba. Na marafiki zake wakasema a, mimi nitamsaidia bwana. Lakini Junje akakataa bwana. Akamwambia utamsaidia vipi babu, mimi sitaki tamaa. Baadaye watu wote wanaondoka pale nyumbani, lakini bwana Junje alikuwa amesahau simu yake. Na upande wa pili sasa Shimshon alikuwa anasafisha nyumba, Akati anafanya usafi wa nyumba, tamani sana kuingia kwenye swimming pool angalau aogelee bwana. Bwana akajirushia kwenye maji mle na akabadilika na kuwa mermaid. Lakini Junje alivyorudi sasa, akamwona Shimshon akiwa kwenye maji na akasema, Mungu wangu, ukweli wangu sasa utajulikana na huyu jamaa ndo ataniacha kuanzia leo. Na Junje alivyomuona, kwa bahati nzuri alimuona tu kwa juu. Shimshon akamwambia Junje, hebu ondoka kwanza nivae. Akatoka kwenye maji nini, akavaa nguo pale. Na alivyomfuata bwana Junje, Junje akamwambia, oya, mbona unakuwa hauko makini kiasi hiki? Hii nyumba ina wanaume watatu na wewe mwanamke peke yako, alafu unaingia kuoga uchi kabisa. Kuwa makini basi. Lakini Junje alivyoenda kwa marafiki zake sasa, alivyokutana nao kule, akaambia, tafadhali muda wowote utakapokuwa unarudi nyumbani hakikisha unaminya kengele kabla hujaingia ndani, kwa sababu tuna mwanamke humu ndani, unaweza kukuta yuko uchi humu ndani, anakula hewa tu, anakula upepo. Anataka kitu kipate upepo. Baadaye tunamuona Shimshon akiwa na Jong-hun na kumwambia, rafiki yangu, hii leo makubwa yataka kunikuta. Ilibaki kidogo ukweli wangu ujulikane. Nilikuwa naogelea kwenye swimming pool. Jong-hun akamwambia, inatakiwa uwe makini sana. Sasa baadaye wakawa wameonana na kwenda kwenye duka fulani hivi ambako wakawa wameona lile birika moja kubwa sana. Birika sijui chungu kile tukiite, ambayo ilikuwa na picha ya mermaid pamoja na binadamu wa kichumu. Alivyoiona ile, Junje akakumbuka kitu bwana. Akatoka pale na kwenda kwa daktari. Akamwambia daktari, nahisi nina shida kidogo ya kukumbuka sasa. Nilivyoenda Spain, kuna baadhi ya vitu ninahisi vinatamani kuja kichwani mwangu lakini nimevisahau. Na nimekuwa napata ndoto za ajabu sana. Dokta akamwambia kwamba hichi kitu kinaweza ikatokea kwa mtu yoyote. Basi dokta akamkalisha kwenye kiti pale na kumhypnotize. Kumhypnotize mtu ni ile unamfanyia mazingira kama analala fulani, alafu akili yake inakuwa inatumika. Wanajua wenyewe hao wanaofanya, watu wa mazigaombwe wanajua zaidi ya hivyo vitu. Na hapo bwana Junje akaanza kuona mambo yake ya zamani ya kwake yeye, kumbuka. Akamwona yule chifu wa kile kijiji, akamwona yule rafiki yake na mfalme aliyeumia. Lakini pale ambapo sura ya mermaid inakuja tu usoni kwake, jamaa anashtuka na kuamka. Na yule daktari akimfanyia vile tena, akimhypnotize, jamaa akifika tu kwa mermaid anaamka tena. Alikuwa haelewi ni kitu gani kinachomtokea kwa sasa, ni kitu gani hicho. Na baadaye Junje alivyorudi nyumbani, akawa amemuona Shimshon akiwa anataka kutoka bwana, kwenda zake out, na alipendeza mbaya, yani alikuwa amependeza huyu mtoto, ukimwangalia wewe lazima uchanganyikiwe. Junje akasema, oe, kabla hujaondoka sikiliza. Kuanzia leo ninaweka sheria, na hii sheria itakuwa yoyote atakayerudi nyumbani, yani ukiwa umeenda kwenye mambo yako huko ukarudi nyumbani saa 2 kamili, utalala huko nje. Mwisho wa kuingia humu ndani ni saa 2 kamili. Sasa ole wake mtu yoyote avunje hiyo sheria, mtalala nje. Kwa bahati mbaya sasa hivi ilishakuwa saa 1:30. Sasa Shimshon akasema, ya nini mimi? Nitoke sasa hivi sitofika hata huko ninakoenda, niwe nimerudi kabla ya saa 2. Akasema basi nitaenda kesho. Sasa marafiki zake Junje wakamwambia, kwani ulikuwa unaenda wapi sasa hivi? Shimshon akasema nilikuwa naenda kuchukua pesa kwa ajili ya Junje. Akawaonyesha ule mfuko wa vile vito vya thamani bwana. Oya, walishangaa, lakini mmoja wa marafiki wa Junje akaiba kidogoli kimoja pale cha vile vito vya thamani. Siku inayofuata tunamwona Shimshon akiwa ameenda kumtembelea rafiki yake Jong-hun. Ghafla Jong-hun akaanza kujisikia maumivu kwenye kifua chake bwana. Akamwambia, rafiki yangu, sina siku nyingi za kuishi, ninaweza kufariki muda wowote kuanzia sasa, na ndio maana ninasikia haya maumivu kwenye kifua changu, lakini pia girlfriend wangu ameshaolewa, so hata nifanyeje hawezi kurudi kwangu. Shimshon akamwambia, kwa nini usirudi kwenye maji sasa hivi? Akamwambia, sioni point yoyote ya kurudi kule kwenye maji, nitakufa anyways. Akamwambia, lakini wewe bado muda unao mwingi sana, rudi kwenye bahari sasa hivi. Lakini Shimshon akamwambia, we siwezi rafiki yangu, nikiondoka nitamisi Junje, na nikimisi Junje itakuwa ni balaa zaidi. Na hapo tunamwona bwana Junje akiwa amemkumbuka mjomba wake na kumpigia simu, lakini bado simu ya mjomba wake ilikuwa iko off. Akaamua kumtumia text, lakini bwana we, simu ya anko wake ilikuwa na bwana Deyun. Ni nini kitakachofuata? Basi usiache kuangalia part 5 ya filamu hii. Hii ni filamu nzuri sana, hichi kisa ni mulwa kabisa, au vipi? Basi kama umefika mpaka hapa mwisho, nishushie makopa makopa hapo kwenye comment, lakini usisahau kulike pamoja na kusubscribe. See you on another one.